Muungano wa wafanyikazi COTU umemtaka Rais Kenyatta kutupilia mbali mkataba uliotiwa sahihi kati ya Uhuru Kenyatta na Rais wa Uganda Yoweri Museveni. Haya yanajiri huku swala hilo likiendelea kuzua hisia mseto kutokana kwa viongozi mbalimbali wakati wa ziara ya Naibu Rais William Ruto katika eneo la Kakamega, Magharibi mwa Kenya. Hussein Mohammed anaarifu zaidi.
Mkutano huu wa Rais wa Uganda Yoweri Museveni na Rais Uhuru Kenyatta umeonekana kuwa chimbuko la semi za wanasiasa na hata washikadau kuhusu mkataba wa kuletwa kwa sukari kutoka Uganda. Mkataba ambao sasa muungano wa wafanyakazi nchini COTU unasema haukuhusisha washikadau vilivyo, na kauli yao ni moja.
Tunataka viwanda vyetu Kenya viendelee mbele, na viwanda vyetu vikaendelea iwapo tunaruhusu bidhaa kutoka nje iue viwanda vyetu, kama vile tulikandamiza viwanda za textile, za manguo na viwanda za viatu.
We are asking as quickly as yesterday, if there is that agreement which was signed, to be set aside immediately. Let the stakeholders be called for a discussion. We would like to know why were we getting shortages of sugar in Kenya. In fact, the Ministry of Agriculture should be the first person to say, now farmers, we need to sit down, we need to increase the production of the sugar. Not importing from Uganda. We are creating jobs for Ugandans.
Kauli ambayo ilionekana kufika upeo wake katika ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo la Matungu kule Kakamega, eneo ambalo sukari ya Mumias ni kitega uchumi cha kutegemewa pakubwa.
Kwani hii Uganda imekuwa na sukari mingi sana mpaka itetemeshe sisi huku? Kama ni hivyo, na sisi ni wanasheria tunatengeneza sheria, mbona tunalialia? Si tuende bunge tutengeneze sheria?
Tukifika mambo ya kutafuta huyo mwizi, au watu wa ODM hawaongei, wananyamaza. Lakini wakisikia sukari imetoka Uganda, wanasema acha tutumie hiyo kupata mileage ya kisiasa.
Waizi wenye wameangusha Mumias Sugar yetu wako ndani ya CORD. Waizi wale waliuza shamba yetu ya Nasewa, and Mheshimiwa Boni can bear my witness. Ni rafiki yake mkubwa sana. Ni principal wa CORD.
Hata hivyo, cheche za maneno ziliibuka kufuatia wengi wa wanachama wa CORD kutaka kuhamia chama cha Jubilee.
Mtu akikufukuza mpaka kwa choo, kweli ukiwa uko na akili timamu unaweza kurudi tena ukafuata huyo mtu? Kwa hivyo ndugu yangu Khalwale, kuja tutembee pamoja.
Wewe Washia, wakati unateta eti hukuona Raila akija katika mahakama kunisaidia vita ya kupelekwa kwa choo, I want you to know that the askaris of the government of Kenya who are here were watching as I was attacked by these crooks.
Pia makelele, oh, mbona mliita wabunge wa Western, Busia, sijui Bungoma na Kakamega, mbona hamkuita wa Kwale na Transmara na Migori? Sasa wewe hata kama hujui geography, kama sukari itatoka Uganda itafika Kwale mbele ya kufika Busia na Kakamega? Even if you don't, hata kama you are absent, siku hii geography ilikuwa inafundishwa. Honestly, you start with where the problem is.
Ikiwa ni ngome ya wakulima wa sukari, wengi wao walionekana kuvutiwa na mkataba huo, huku wengine wakiupinga.
Hakuna cha tununue sukari kutoka nje ya Kenya. Tukinunua sukari kutoka nje ya Kenya itatuletea income.
Kama mzee alipeana pesa sukari ya Mumias, tena mbona ameagiza sukari ingine kutoka nje? Sasa unaona bado anaangusha hiyo kampuni ya Mumias.
Washikadau aidha walitaka usawa katika shughuli nzima, shughuli ambayo wanasiasa wameonekana kuwa mstari wa mbele katika kuyapigania.
With the sugar coming into Kenya, but we have to face it. Kenya is a net sugar importer, so the sugar will come in. All we ask for is a fair market.
We expect any deal entered, any agreement, any treaty entered by the government must be made public. That is a requirement in the constitution.
Wakazi wa eneo hilo pamoja na Wakenya kwa ujumla sasa wanakuza imani kuwa mwafaka utakaopatikana katika swala nzima utawafaidi, bali si kuwakandamiza. Hussein Mohammed, KTN Leo, Wikendi.
Na utamu wa sukari umesalia kwa chungu kama subili.